Ladies and gentlemen, God akiamua ni wewe ana bless, atakutoa kwa penye umejificha tu hapo aseme yes, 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 nataka huyo, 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 huyo. Si huyo. Unaona, so naongelea nani? Naongelea Kaluma Boy.
Kashaniona boya kutwa kunipiga sound.
Tunaenda kumuona Kaluma Boy na nimekuwa nikisubiri.
Tuweze kufika katika ile boma na tukaweza kushikilia huyo kijana na mzazi wake kwa.
This is for entertainment purposes only. Kaluma Boy ukiangalia historia yake yenye ili happen hapo hivyo jana 28th. Story yake kuna venye iko na blessing fulani. History haifai uiangalie outwardly tu hivyo ni mtu amesaidia zi. Ukiangalia venye hizi vitu zote zili happen, kitu kama hiyo haijaifanyika hapa Kenya kama mtu ako hai. So number one, who is Kaluma Boy? Kaluma Boy ni a certain boy alikuwaga tu pale TikTok, unaona, yeye alikuwa anafanya mashughuli zake akipost, anafanya shughuli zake akipost. Na katika hizo shughuli zake kuna shughuli yake moja yenye ili touch people's heart. Shughuli ambayo ilikuwa ku care for the dad. The dad ni kama ako kwa stroke design fulani hivi, unaona, so hakuna any other person hapo around wa kumcheki. So ni huyu kijana alikuwa anaishia na hustle kwa majani majani nini nini, chenye anapata anakuja anashare na mzae, unaona. So alikuwa kama content creator but hajameja huko kwa content, yeye anaonyesha tu kitu ina happen. So kuna wasee hiyo story ikawaguza, unaona, mdogo mdogo tu watu wakaanza ku unify, unaona, hadi waka create siku yenye sasa ni Kaluma Boys Day. Kumbuka kitu kama hii hapa Kenya ni less than 4 people ndo wako na days. Moi Day, of which hiyo Moi Day ilitolewa. Jomo Kenyatta sijui kama ako nayo, Kibaki sijui kama ako nayo, but Kaluma Boy ako ashapata day. Not recognized by the government, not recognized by, but recognized by the people, by the owners of the nations, the owners of the land, the owners of the soil. Ndo wamedecide sasa 28th September ni Kaluma Boys Day. So watu wamefika hapo from different areas, unaona, from Nairobi, from Mombasa, from across all Kenya, unaona, wamefika hapo kutoa kile wako nayo. Before wase wafike, kuna hii TikTok live. Hii TikTok live kijana alitumiwa gifts. Live yake ilikuwa na more than 10,000 people. Unaona, so gifts zilikuwa zina flow hadi ika hang juu ya gifts. Nikisema gift namaanisha zile sijui ma flowers, ma lion, manini. Nasikiaga kuna venye zinaweza kuwa converted zikakuwa ganji. So bado kando na hiyo kuna paybill, till number, kitu kama hiyo. So till number iko hapo, watu wanasukuma kakiru. Kando na hiyo bado kuna watu wenye ni ma business people wako na ma job opportunities and so on and so forth. So wame offer the boy any job opportunity yenye atadai. Mwisho yake ya shamba ya majani ni hiyo day. Jana ndio ilikuwa mwisho wake. Jana ndio ilikuwa a cross line between good and life changing things. Unaona? So kwa history ya huyu boys inaleta kitu fulani hivi yenye ina spark the lights about the TikTok community. Unaona? So ukiangalia hii TikTok community hapo kuna venye kuna unity fulani ngori. Kuna reason mbona hii kitu haikuhappen Instagram, kuna reason mbona hii kitu haikuhappen YouTube, kuna reason mbona haikuhappen zingine zinaitwa aje, Facebook. Unaona? Kuna reason mbona ili happen with the TikTok community. So inamaanisha kuna unity, there is a lot of unity hapo kwa hiyo TikTok community. Unaona? Kumbuka bado kuna jamaa alitoka TZ, Chief Godlove, kuja kuona nani? Huyo boy. The boy ukitaka kujua ni some sort of miracle ni ati the boy si Si celebrity, si politician, unaona?
However, this illusion is as false a reality as the demigod, and in fact, they are simply a reflection of each other.
Si mtu fulani hapo ati tunaweza sema
As above, so below.
alikuwa anajulikana before, maybe ashawahi pata A kwa KCSE ama kwa KCPE.
This evil takes its roots on many levels, and one of the darkest ways that it manifests is in the form of sexual energy manipulation and pedophilia.
The boy is just anybody, unaona?
Jeffrey Epstein was the first public domino, a sick and twisted figure, or soulless ego, if you will, who arranged and organized a large-scale trafficking ring of women and girls, often underage, abusing them and forcing them to other high-profile individuals.
Out of his deeds zenye alikuwa anafanya daily without expecting anything from anybody, hizo deeds zenyewe zimemletea fruits, tena fruits hatari hatari. Unaona, imagine one day uamke, people are visiting you. Unajua vitu kama hizi tumezoea kuziona kama msee amededi.
Most notably was Prince Andrew and British royal family, with an accusation from a woman named Virginia Roberts that Epstein forced her to have sex with the prince for at least 3 separate occasions.
Unaona, let's say leo influencer adedi, watu watakusanyana wengi waishie. For example, Brian Chira venye alidedi. Unaona, watu walikusanya wengi wakaishia.
The overwhelming evidence suggests that Prince Andrew is guilty, and he nearly incriminated himself through indecent images attempting to respond to these allegations.
But sasa hii ya this time round, hii si ati mtu anadedi. Tunakuja kukuona kama uko hai.
In the interview, Prince Andrew claimed that he started a meeting with Epstein merely to tell him, "I am cutting off contact."
We are coming to give you your flowers when you are alive. So hii ni kitu kaa hiyo yenye ina happen. So ndio maana nawaambia it's not just a normal thing, any other thing, hapana.
Stay at Epstein's place for 3 days while young women were observed being brought into and out of the home repeatedly during that time.
Hii event kwanza ime happen strategically. Nilikuwa nasikia 27th September ni the final 999 portal.
When questioned why he stayed there for 3 days, he claimed that it was purely a convenient location to stay while he was in town, and never saw any of these women, despite a claim that observed him getting a foot massage from a young woman inside the
Kesho yake naona boy anakuwa blessed. Unaona? Hii ni hatari.